Chukue huyu. Sawa, eh? Tunaondoka naye.
Lakini jana tukiwa tumekusanyika pale, kuna watu walikuwa wamekusanyika. Mara ya kwanza walikusanyika Mbuyuni, na kuna wakulima tulikuwa nao pale. Hata kama watahitajika ni walete hao wakulima watakuja. Wakiwa wamekusanyika eneo la Mbuyuni, mheshimiwa diwani wa kata ya Kihonda alikuwepo kwenye mkusanyiko huo. Lakini pia mkusanyiko mwingine na hao watu zaidi ya 200 wamefanyika kwenye eneo la Mnarani Kilimanjaro, kata ya Kihonda. Mheshimiwa diwani alikuwepo.
Fahamu kwamba ile shamba lina mmiliki.
Tangu tulivyopewa hivyo sikuwa na uhakika mzuri kwamba kujua kwamba linamiliki, kwa sababu ulikuwa ni msitu, tukaanza kusafisha mara tunalima huu mwaka kama watano.
Una madai kwamba ni la kwako?
Kwa kweli madai ya kusema la kwangu siwezi kusema hivyo, kwa sababu tulivyopewa tulime, endapo kama mhusika mwenyewe atatokea basi.
Mimi nilikuja nikafeka tu.
Mama Agata.
Mama Agata. Yeye anaishi wapi?
Tunaishi wote Kihonda kule kule.
Kihonda. Eneo lake alisema lina ukubwa gani?
Tunatoka hapo mpaka kule alikolima yule kule, na kutoka hapo tena mpaka kule alikolima yule kule.
Au wamelima lini?
Kama siku ya 4.
Siku ya 4 ndo wamelima. Wenyewe unawafahamu pia?
Mimi siwajui.
Kwa kwenye eneo la mwekezaji hatuna mgogoro naye na hakuna mtu huku ambaye anastahili kubaki. Kwa mimi niseme tu haya yote yanayotokea, hawa ni wavamizi. Mimi nadhani serikali ifike mahali ijue kutofautisha siasa za wananchi wa Morogoro na hali halisi. Tunawapoteza wawekezaji Morogoro kwa sababu kila anapokwenda kugusa kinachotokea ni hiki. Mtu anafika anajenga kibanda anaanza kulima, anasema mimi mmenikuta nalima. Amepewa na nani hapa? Hakuna ardhi ambayo ipo mtu anapewa bure.
Nataka tufike mahali tuachane na biashara ya kusumbua serikali kwenda na kurudi kwenye migogoro ambayo haimaliziki. Lakini jambo lingine ni agize OCD, hakikisheni sasa hivi kwa sababu ya malalamiko yaliyojitokeza huko nyuma na kwa sababu kesi tayari iko mahakamani ya wananchi kupigwa, kubakwa na kufanyiwa vitendo vya kikatili, zoezi la kufanya doria na kuwaondoa wavamizi wote lifanywe na polisi. Lifanywe na polisi kwa kushirikiana na mkurugenzi, kwa sababu mwekezaji yeye alishamaliza jukumu lake. Mwekezaji amewapa ekari 4,500 bure, bwana, hizo hapo kazigaweni. Yeye abaki na za kwake. Anataka kutuletea uwekezaji mkubwa ndani ya manispaa, ndani ya wilaya yetu, ndani ya mkoa wetu. Lakini hakuna mwekezaji atakaye kuja hapa kama hali anayoona ni hii hapa, na upotoshaji unaendelea. Wananchi wanakuwa ni watu wa kwenda kukimbilia kwenye vyombo vya habari kusema kwamba kuna unyanyasaji hapa. Lakini uzuri kwamba hatuwezi kuruhusu mwananchi akafanyiwa ukatili au mtu akajichukulia sheria mkononi. Vile vile wananchi na wao wasivamie maeneo kwa kisingizio tu cha kutafuta riziki. Na mimi uzuri nina video, tulimkuta tena mtu mwingine amekuja pale, ametoka Msamvu B, kafungua shamba, nitawaonyesha. Nimemrekodi mimi mwenyewe. Namuuliza umekujaje hapa? Anasema nilikuwa natafuta riziki, nimeona shamba kuna miti mingi, nimeingia. Hatuwezi kwenda hivyo. Na hiyo ndio habari ambayo tunataka na sisi muifikishe ili umma ujue kwamba wananchi na wao wanapaswa kuheshimu sheria za nchi.